Ninao kina mama wilaya hii ya Rufiji ambao wana uhitaji mkubwa sana wa silinda za gesi ambao wangezipata zile zingesaidia sana kupunguza matumizi ya kuni ambayo yamekuwa ni kero kwa wakati fulani. Sisi wilaya ya Rufiji tunataka kumfikia kila mama anayepika chakula katika vibanda, katika mahoteli. Tukasema wanawake wote, mama ntilie wote, wilaya nzima ya Rufiji, tunataka kila mama ntilie anayepika chakula, na sisi tukaenda kula chakula kile, tukasema kila mwanamke, kila mama tumpatie jiko moja la kupikia la silinda hii la gesi. Zote 13 akina mama ntilie, tukasema tutakwenda kuwafikia kila mama, tutamkabidhi jiko moja kila mama ntilie, wilaya nzima ya Rufiji, wilaya nzima ya Rufiji, kwa sababu akina mama hawa wamefanya kazi kubwa sana kwa taifa letu, kubwa sana, wanatusaidia sana, wanafanya kazi nzuri sana wakati wa uchaguzi. Mkurugenzi akanikubalia, akaniambia kwa hesabu tuliyopiga tukasema akina mama hawa wanahitaji mitungi ya gesi 1300, 1300. Mkurugenzi akaniambia atanikabidhi mitungi 700 leo na mitungi 300 atanikabidhi mwakani. Kwa hiyo siku ya leo mwenyekiti, utakabidhi jumla ya mitungi 900 leo, jumla ya mitungi 900 ya gesi. Lakini mkurugenzi akasema kutoa mitungi bila kutoa elimu inaweza silete faida kwa mama zetu hawa, na mimi nikaridhia. Kwa hiyo leo tutakabidhi mitungi.
Kupika kwa gesi ya ORXY ni kulinda mazingira kwa kuacha kukata miti. Zaidi ya yote ni kulinda afya ya wanawake na watoto kwa kuvuta moshi mbaya wa mkaa na kuni. Kutumia mtungi wa gesi ya ORXY pia kuna maisha kulinda na kuboresha maisha ya wanawake kwa kuwazuia kwenda kukusanyia kuni msituni. Ni nzuri kwa elimu ya watoto ambao wataenda shule badala ya kukusanya kuni. Kupika kwa gesi ya ORXY kuna na maisha kupitisha suluhisho la nishati safi kwa kila mtu. Leo hii ORXY inajivunia kutoa mitungi zaidi za 15,000 yenye thamani zaidi ya shilingi bilioni ya Kitanzania. Rais wetu Mama Samia amejipanga kuhakikisha wanawake, watoto na wanaume wote nchini Tanzania wanapata nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2032.
Matumizi ya gesi ni moja ya vyanzo vya moto endapo haitatumika kwa usahihi. Hivyo tunawasihi kina mama kwanza kuhakikisha wanapotumia mitungi hii ya gesi wanakuwa wameifunga kwa usahihi. Hicho ni cha kwanza. Kina mama, hakikisha mtungi wako wa gesi baada ya kuutumia umefunga na hakuna mvujo wa aina yeyote. Baada ya hapo, hakikisha mtungi huu wa gesi umeuweka sehemu salama. Sehemu salama na maanisha sehemu ambayo watoto hawawezi kuufikia na kisha kufungua na gesi kuvuja na kutapakaa ndani ya nyumba.
Namshukuru Mheshimiwa Mbunge kwa kutupatia gesi ambayo inatusaidia kutunza, kuepuka na ukataji wa miti ovyo, pia kuturahisishia katika kazi zetu. Madhara ambayo tunayopata, kwanza tunachafuka kwa muda mrefu kiasi kwamba tunatoka nje ya muonekano katika eneo lile la biashara. Ili linatupelekea kuwepo na mazingira mabovu katika eneo lile la biashara kwa wakati ule. Mimi naona vizuri sana kwa sababu Bibi Titi ni mwanamke shupavu, ni mpambanaji. Hata mimi natamani ningekuwa kama Bibi Titi. Lakini pia tunaomba Mamalishe wengi wa Ikwiriri tupo tuna changamoto tofauti tofauti. Cha kwanza, hatuna misingi ambayo ya kufanya biashara ya chakula cha kima cha hali ya juu, yani kuandalia kama watu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa pia katika hili akatuangalie kama kuna uwezekano ili tuweze kupata mikopo kwa haraka na sisi tuunde vikundi vyetu vya mamalishe ili tuweze kuinuka vizuri.